Ni kwamba wewe jishirikishe kwanza, jishughulishe, na ndipo yeye anakusaidia. Pablo, watoto ni faida yako wewe baadaye. Na wanaambia kwamba swala la Mungu, Mungu anajua. Eh? Pablo,
Ah, aisee, sasa nitafanyaje?
na kuhusu hili nakuomba usinichukie, kwa sababu ni faida upande wako wewe.
Aisee,
Sawa sasa. Ulifanyie kazi Pablo,
nimekuelewa.
ulifanyie kazi.
Blaza, mimi nashukuru kwa ushauri. Naomba unipe muda kwanza nijaribu kulifikiria hili swala, kwa sababu nikisema nikurupuke kufanya maamuzi, kuna wakati naweza nikakurupuka kufanya maamuzi, hata Mungu mwenyewe akashindwa hata sehemu ya kunisaidia. Wewe ni blaza yangu nakutegemea, na hata hili swala namna ya kuongea nimekuwa mara ya pili sasa unaniambia. Miaka 2 imepita, unanigusia tena leo. Ni jinsi gani ambavyo una uchungu juu ya maisha ya mdogo wako. Kwa hiyo niliomba unipe muda pia ili nijue na naanzia wapi naishia wapi. Nafikiri ni hilo.
Sawa Pablo, kumbuka mimi nina uchungu sana. Wewe ni ndugu yangu, ni ndugu wangu unaonifuata. Kwa hiyo nikiona kama kuna kitu unaharibikiwa, lazima nikwambie ndugu wangu,
Nafikiri ni kweli.
na ufanyie kazi kweli.
Blaza, blaza.
Afro, nitakugonga.
Basi tusifikie huko.
Fanyia kazi.
Twende unisindikize basi.
Haina shida.
Ah, msee. Blaza bwana, ukianza kuongea.
We, unajua yule mzee amenifuata shambani, babake haina kisiu.
Ndio. Eh, ndio.
Amenifuata shambani, kaniambia mtoto wake amepotea na wewe ndo rafiki yake.
Kasemaje? Kweli amepotea?
Mtoto wake hayupo yule toka jioni jana.
He, kaenda wapi?
Kaniambia. Sijajua, hajaniambia, kaniambia tu mtoto wake kapotea na wewe ndo rafiki yake.
Eh, basi uwe.
Lakini mimi nilikwambia marafiki zako hao. Unaona sasa? Na babake amesema hivi, atakufuata wewe. Wewe ndo mwelekezo wapi alipo. Na yule ni mtu mzima. Hawezi akapotea tu. Inamaanisha kuna sehemu ametoroka, inamaanisha kuna sehemu amekimbilia. Nyie. Haya.
Ni kweli jana jioni tulikuwa wote, kuna vitu aliniambia, alisema pale nyumbani kwao wanapoishi aishi vizuri na wazazi wake, Kuna mzee anataka muozeshe naye, ila yeye hataki. Japo mimi nilimuelekeza tu kwamba ni changamoto za maisha zitaisha, so muda kwa avumilie. Anataka muozeshe kwa mtu mzima, japo ana hela ili ziwakizi pale kwenye familia yao. Ila kupotea kwake mimi sijui chochote.
Dada mpike saa hizi. Naotea juu.
Briana. Briana. Uko wapi? Mimi nataka kutoka. Sasa mimi hapa nataka kutoka. Nafika sokoni hapo mara moja.
Sokoni?
Ila sitachelewa sana. Haya, sawa.
Kaka samani. Kaka. Samani, nilikuwa nina shida. Nilikuwa na shida kama una shilingi 500 nisaidie kwa chakula.
Shilingi 500?
Ndio.
Kuna shida gani?
Hapana, sababu ni story ndefu. Nilikuwa na shida tu na shilingi 500.
Hata hivyo dadangu, nakuona umechoka sana. Hamna shida, bwana msaidie. Tena maisha ndio haya haya.
Asante.
Asante Maisha mema.
sana, Mungu akubariki kaka. Asante.
Unataka kumaanisha kwamba mpaka saizi hajakwambia?
Mtoto ni mgumu. Unajua ugumu? Hataki kufunguka hata kidogo.
Kwa kakataa kata.
Yaani amekataa kabisa.
Sasa hili tatizo jingine sasa sister.
Kwa kweli hapo.
Hili tatizo jingine. Ila nini unajua? Mimi labda nikushauri kitu kimoja sister. Unajua Briana tangu alipofika hapa mimi nilimuona tu tabia zake zile. Nijua tu atafika huko. Nijua tu.
Eti
Umeona? Kwanza alikuwa anachelewa kurudi. Anarudi usiku. Mtoto wa kike. Umeona? Labda mimi nikushauri kitu hapo. Mrudishe kwa shangazi. Yaani tena mapema, nikiwezekana hata kesho asubuhi. Mrudishe kwa nani? Kwa shangazi. Yeye aende kwa shangazi. Yeye aende kwa shangazi.
Akapambane na maisha yenyewe ya kule kijijini. Magumu, namleta mjini lakini bado anakuletea
Sasa huku na ujauzito ataishije kama mtu mwenyewe mwenye ujauzito wake ameshindwa kumtaja, sisi tutamsaidiaje? Kwa sababu
yupo huko ndani naona amelala sijui.
Akiendelea kuishi hapo utaendelea kujitengenezea matatizo mengine. Yawezekana akaja akafanya kitu kingine ambacho kitakuwa kikubwa kuliko hata alichokifanya sasa hivi. Hawezi pata hata mia yangu, hawezi.
Mpaka hapa.
Ni uongo.
Hapana kwa kweli.
Yaani wewe fanya tu mpango. Yaani ukishindwa kama huna nauli, nitakusaidia. Kesho mapema shwa apite hivi.
Kwa kweli.
Asije akatujazia nzi hapa, maana naona tunakoelekea sasa hapa ni balaa zito. Matatizo yatakuwa.
Arudishwe tu kijijini.
Arudi tu kwa shangazi. Sema nini sister? Ngoja niwahi zoezi. Nataka niende uwanjani hivi. Mengine tutaongea baadaye nikirudi.
Na wewe makini huko unakoenda.
Ah, sister achana na mimi.
Sitaki kuletewa tena mambo mengine.
Sister jamani, au sijali, mimi nipo vizuri. Sema tutaonana baadaye.
Haya poa.
Hapo.
Haya sawa.
Wewe mwanamke. Wewe. Hey! Nyanyuka bwana. Binti. Hebu amka. Tuko wapi?
Hapa
Kwa idhini ya nani?
tulikuwa tumekunywa vinywaji, sijui umezidishiwa pombe, sijui nini.
Aliyemzidishia nani?
Ulikuwa unaagiza tu wewe.
Mimi sijawahi kunywa pombe. Yaani kama uelewe kabisa mimi sijawahi kunywa pombe toka nazaliwa.
Sasa
Wakati nakuja uliniagizia soda, si ndio? Na iliyoletwa pale ni soda. Akanifungulia waiter, akanimiminia kwenye glasi. Inakuwaje ndugu hapa?
yaani pombe uliagizwa, na ukanywa.
Kwa hiyo wema ambao nimeufanya unaona ni binadamu mzuri. Kwa hiyo umeamua nilipe haya sasa haya.
Sio kwamba nimeamua kulipa haya.
Veronica, sikia nikwambie. Wewe si umenipigia simu nikiwa kazini, nikakwambia subiria nikitoka na kuja. Na nikaonyesha utiifu, nikaitikia wito, nikaja mpaka restaurant. Nikakukuta. Masuala ya wema wa mama sijui nimefanya kwa mama sijui moja mbili tatu yanahusiana nini na swala la kuja kulala kwa mama?
Yaani mimi wema wangu ndio huo nimeutoa kwako. Naomba unisamehe.
Sasa hebu angalia sasa saa ngapi na mimi ni mume wa mtu. Sasa hizi naenda kumgongea nani mlango?
Siku ambayo unazirudisha zile pesa, yaani ghafla sielewi moyo wangu ulishtukaje. Na siku ambayo nakuona, kwa kweli nilitokea kukupenda sana sana sana.
Wewe mwanamke unajiuza eh?
Hapana, kaka usifike huko. Mimi sijiuzi.
Sasa umekubaliana na nani? Mimi hivi kosa langu ina maana ni kuitikia wito. Kosa langu ni kurudisha zile pesa, si ndio? Hilo ndio kosa langu kubwa.
Hapana, haujafanya kosa kakaangu. Mimi ndio mwenye kosa. Kukutoa kule hadi kukuleta huku.
Umekubaliana na nani? Umekubaliana, tuko hapa kwa makubaliano na nani?
Kwa sababu nakupenda.
Wewe una force kupendwa. Hujui kama mimi mume wa mtu.
Hapana kakaangu, mimi kwa sababu nakupenda tu basi. Please naomba unielewe, mimi nakupenda.
Asante.
Hapana kakaangu, naomba unielewe, mimi nakupenda kweli.
Veronica, angalia muda pale. Ni saa ngapi sasa hizi?
Mimi naomba unielewe, mimi nakupenda kweli kakaangu.
Nakwambia angalia muda ni saa ngapi sasa hizi?